Na kama unavyotazama pia yule pale ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya juhudi za kutafuta mwili wa pili wa mtoto huyu ambaye tayari mwenzake mmoja amekwisha kupatikana eneo hili hili, lakini juhudi za kumtafuta mwingine ndio zinazoendelea.
Kwa majina naitwa Elibariki Macha, kama mwananchi wa kitongoji cha Bonite, kijiji cha Bonite. Tokea juzi mnamo Jumamosi vijana wetu wawili walipotea na maji, walitokea shule wakaingia mtoni kama kuoga, lakini kwa bahati mbaya waliweza kusukumwa na maji kutokea huko juu mpaka hivi tumekuja kuwabahatisha kumpata mmoja wapo hapa, lakini bado kuna harakati za kuendelea kutafuta hapo huyo mwenzetu aliyebaki kwenye maji.
Yeye amepatikana wapi huyo mwili?
Amepatikana kwenye mawe haya yaliyoko manne hapo. Maji aliweza kumsukuma kutokea huko juu mpaka amefikisha hapo.
Na kwa siku ya Jumamosi pengine hali ya maji ilikuwaje? Maana tunafahamu kwamba hii ni kama vile kiangazi hapo huko mvua zinakuwa zinanyesha.
Maji kidogo yalikuwepo hapa, kidogo yamepungua. Maji hapa kidogo yamepungua.
Kwa maana maji yalikuwa mengi.
Maji yalikuwa mengi, kwa hiyo Jumamosi ndipo yameweza kumsukuma kutoka kule mpaka amemfikisha hapa. Ila huyo mwenzetu mwingine bado hajaonekana mpaka sasa hivi, ndio tuko na harakati ya kuendelea kumtafuta.
Kwa jina naitwa Mwalimu Jafet Mpande. Bahati nzuri mimi ni mkazi wa maeneo ya Bonite, na mtoto mmoja ambaye amepatikana asubuhi hii ni mtoto ambaye ni jirani yangu kabisa pale ninapokaa. Labda niseme kuwa kwa nafasi nilionayo sasa hivi, mimi ni mwenyekiti wa ile shule ya Tumaini Primary School. Kwa hiyo nazungumza kwa masikitiko makubwa sana kuwa watoto hawa walitoka tuition asubuhi Jumamosi na wakaenda mtoni kwenda kuogelea. Katika kuoga ndio wamepata na masaiba haya yaliyowapata. Lakini shuleni walitoka salama kabisa. Walimu walimaliza masomo yao wakawaruhusu kurudi nyumbani. Kwa hiyo swala hili halikuwa ndani ya utawala wa shule, ilikuwa tayari ishatoka kwenye masuala ya mikononi mwa walimu. Na hata eneo lenyewe waliokuwa wanaogelea bado ni mbali na shule. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi wenzangu, kwa kipindi kimefika sasa, kwa hali ilivyo, mvua ni nyingi na maji yameendelea kuwa mengi. Maji haya yametoka mlimani huko Kibosho. Hapa kwetu mjini mvua hazinyeshi, lakini huko juu mvua zinanyesha. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu kwa hiki ni kipindi sasa cha kuangalia watoto wakitoka shuleni kuhakikisha kuwa wamerudi nyumbani mapema. Na kama unakuwa na wasiwasi, basi anza kumfuata mtoto mapema zaidi. Lakini waombe wananchi wenzangu ambao wanakuwa katika maeneo ya mtoni, sasa tufike mahala kuwa tuwe na ile nguvu ya pamoja kuwazuia watoto wanapoingia kule nani mtoni. Tukishirikiana wote kwa pamoja na watoto wakajua kwamba wazazi wote huko mtoni wana nguvu moja, basi hawatafika maeneo ya mtoni.
Tumehuzunishwa sana na jambo hili la kupotea kwa watoto ambao ni wa kwetu wa nyumbani. Mto huu umekuja kuwa ni tatizo sana yani. Sababu kama ni chunusi imekuwa ni tatizo kubwa, watoto wanapotea, tunapoteza ndugu zetu na vizazi vya baadaye. Kweli unauma yani. Ila tunamshukuru Mungu kwa kupata mtoto huyo mmoja ambaye amepatikana, ambaye ni Ludovic nasikia.
Na bado tunatafuta.
Yeah. Kama hivyo.
Kwa mwingine bado anatafuta.
Bado mmoja anatafutwa, yani inasemekana itaonekana tu muda sio mrefu, na sisi tunamwomba Mungu tuweze kumpata ili tuweze kumwekea heshima yake ya mwisho.
Ili tuwe na uhakika kwamba amefariki au hajafariki. Maana kupata mwili ni kutangaza kifo.
Tuweze kumstiri kwa
Jambo hili.
Sisi kama sisi bana, yani hili swala kwa limekuwa ni likubwa sana, sababu yani kila baada ya muda fulani unakuta watu wanapotea, kama wadogo zetu waliopotea juzi, naona swala la kusikitisha, naona kila mtu anaangalia jambo hili alilopatikana, lakini bado mwingine. Sasa watu hawezi kuridhika kwamba huyu bado yupo kwenye maji, na sisi tukaendelea na mambo yetu, unaona. Ni swala ambalo linatuuma sana sisi kama raia na vijana hapa mtaa huu. Na watoto wanatakiwa wapate uangalizi mzuri, sababu kama watoto waliopotea ni watoto ambao ni umri mdogo, unaona. Kwa wengine pengine hawajui hatari za huu mto, inapaswa tu wapewe ambao pia ambao wamebaki wapewe elimu kwamba huu mto huu una matukio tangu zamani ni 1 2 3 1 2 3, unaona vile baba. Watoto kama hapo wakishaelekezwa kijua kwamba mto wenyewe ni hatari, watakaa kitaalamu watajichunga, afu na sisi hapa tutakuwa tunapunguza Hii kama hivi yani watu leo kibao mpunguza, angalia watu kibao mpunguza, yani hawajafanya kazi zao. Wakuja kuangalia tukio hili, unaona ni kitu ambayo inauma, ni kwamba hata uchalia ambaye bado yuko huku mtoni kwamba ni sisi wenyewe hata tuenjoy, yani ni peze ni mahuzuni yani hivyo yani.
Wamekuja na ni huzuni.
Imekaa kwamba watu tulikuwa wamefanya sehemu ya kutolea kafara.
Mm. Mm.
Sawa, na kuna njia kama unayoiona inapita huku pembeni ya mtoni na njia imekomaa.
Mm.
Ina maana hiyo njia watu wanapita kwa ajili ya kutoa nini? Na ndio maana kule tumekuta mawe yamechinjia, yani mtu kakatia damu juu ya mawe. Sawa. Kwa hiyo ina maana kuna mambo ya kishirikina.
Mm.
Na sasa chunusi hii ipo toka zamani, toka sisi tukiwa wadogo. Ndio maana tulikuwa tunanyimwa kuogelea mtoni.
Mm.
Ila sasa chunusi ilikuwa inafungwa.
Mm.
Umeona?
Mafanikio ndugu yangu, tumepata huyu mmoja tu, bado huyu mwingine ndugu yangu. Saa 7 mchana ndio hao vijana walitoka kwa shuleni, walikuwa wanafanya mtihani. Walipotoka wakaja vijana wawili ndio wakaenda huko mtoni na maji ni mengi kwenda kuogelea na nini. Bahati mbaya sasa hakuweza kutoka tena. Sasa nilipofika jioni hapa nikapigiwa simu kwamba kuna vijana wamepotea wamezama kwenye maji. Tukaenda tukaonana na hao wazazi wao na mwalimu. Tukabidi sasa tuanze kuzunguka huko mtoni tuangalie nguo waliweka. Kwa bahati nzuri siku saa 6 ndio tukafanikiwa kupata hilo begi la watoto. Tukajua basi wako kwenye maji, wale basi tukatoa taarifa polisi. Tukaenda polisi na wazazi na nani, wakaenda kuandika maandishi huko kwamba watoto wamezama kwenye maji. Tukawasiliana nao basi, wakasema saa 3 kinachojiri tutafika, tutaangalia nini kinachoendelea. Kwa hiyo kucha ndugu yangu, ilibidi tuwapigie wazamaji hao wanakaa kule nyumba ya Mungu pale, kuna wazee ambao ni specialist wa kuzama kwenye maji. Ndio tukawapigia wakaja, tukazama nao na wananchi wakawa wanazunguka kwenye mto huko na nini. Kwa hiyo kwa jana mpaka jioni saa 9 saa 10 hakufanikiwa kitu cha aina yoyote. Basi tukakubaliana nao, tukatafuta mkataba kwamba tunatakiwa hili jambo kesho tuendelee nalo. Kwa hiyo shikeni kwanza kidogo, na waliporudi tena leo saa 3 tukaendelea tena. Kwa hiyo tukafanikiwa kumpata yule mmoja tu alishikiliwa na mawe kule chini kwenye shamba la TBC kule chini kabisa. Kwa hiyo amebaki huyu mmoja huko kwenye maji. Sasa ndio tunataka tushirikiane tena na wananchi kesho ili tuweze tena kutafuta tena huyu mwingine tuhakikishe kimeeleweka. Wakubwa wa darasa la 7 kwenye miaka 13 14. Kwa sasa hivi tumelifunga kwa sababu tumechoka ndugu yetu, tunatembea na miguu kwenye maji huko pembeni huko, hakuna barabara, hakuna nini. Mimi ni Peter William Mboro wa Bonite.